Big shoes that have been left by our leader.
Na mtazamaji, tukiendelea mara kwa mara, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amekuwa akieleza waziwazi kuhusiana na hali yake ya afya, na kila aliposafiri kupata matibabu angewajulisha wafuasi wake namna anavyoendelea kupitia vyombo vya habari. Lakini mwezi huu kumekuwa na taharuki nyingi kuhusiana na afya yake miongoni mwa Wakenya. Hii ni kutokana na hali ya usiri uliowekwa kuhusiana na usafiri wake kwenda India kutibiwa na watu waliokuwa karibu naye kupinga kuwa alikuwa mgonjwa. Mwanahabari wetu Winfrey Owino anaripoti kuhusu historia ya afya ya Raila Odinga ambayo inajulikana.
Wiki chache kabla ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu na kiongozi wa chama cha ODM kutangazwa rasmi, kumekuwa na minong'ono kuhusu afya yake, wengi wakiitumia kupiga siasa. Haya yalijiri baada ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kutoa matamshi kuhusu afya ya Raila na kuibua hisia kali miongoni mwa watu wa karibu na Raila.
A leader is a human being and you can get unwell. So there is nothing so big about somebody's health, whether you are a leader or not.
Hivyo basi, mkewe Mama Ida Odinga, nduguye Oburu Oginga, chama cha ODM pamoja na wabunge wa chama hicho wakipinga vikali tetesi kuhusu afya ya Odinga, baadhi yao wakirai Wakenya kumwombea. Kufikia Jumatano Oktoba 15, Rais William Ruto akatangaza kuwa kiongozi huyu anayependwa nchini kote ameaga akitibiwa nchini India, lakini hakueleza wananchi kilichotokea au kilichosababisha mauti ya Raila. Hata hivyo, duru za kuaminika zimesema kwamba Raila alipoteza fahamu akifanya mazoezi ya asubuhi baada ya kufanyiwa upasuaji.
Kwa nini hawakutuambia baba ni mgonjwa? Kwa nini hawakusema? Tungejaribu dawa ya kienyeji.
Hatujaambiwa kama baba ni mgonjwa. Kama angekuwa mgonjwa, si tungeambiwa Wakenya, Raila wenu huyu ni mgonjwa, tungemuombea. Na hata kama angekufa tungesema jamani, tuliambiwa Raila ni mgonjwa.
Tunajiuliza, tunataka tujibiwe, ilikuwa ni aje ili akufie huko?
Si mara moja, mbili au tatu, Raila ameenda mapumziko kutoka kwa siasa ili kupata matibabu, na kila wakati anapojiondoa huwa anaambia wafuasi wake. Ila mwezi huu wa Oktoba alisafiri kisirisiri. Winfrey Owino, KTN.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Winfrey Owino ndiyo inayotukamilishia awamu ya leo ya taarifa za KTN leo. Namuona kwenye studio Jesse Rogers ashaingia tayari kwa mahojiano na mwanasiasa wa siku nyingi Mheshimiwa Dr. Mukhisa Kituyi. Bila shaka anamfahamu vilivyo Raila Amolo Odinga. Huwezi ondoka pale, salia papo hapo uweze kuyasikia. Kuna mengi ambayo pengine hujui, utayasikia katika muda usio mrefu, lakini kwa sasa na kuacha pia na picha za kumbukumbu za Raila Amolo Odinga. Tunaombea roho yake Mwenyezi Mungu aiweke mahali penye wema. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli na mtangazaji wa ishara amekuwa ni Pretty Janet. Endelea kutazama runinga ya KTN. Kwa heri kwa sasa.
Thanks for staying with KTN. The country continues.